Wa Kipepeo Digital, leo niko hapa katika kanisa la JCC ambako kuna mwimbaji nyimbo za Injili leo anazindua, lakini hapa niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili naye ameweza kuja kujumuika kwa ajili ya kumuunga mkono. Kwa jina, labda dada jitambulishe jina, unaitwa nani na kwa nini umeamua kufika mahali hapa?
Mimi naitwa Suzana Polycarp Mahalo kwa majina ya kuzaliwa, lakini kwenye huduma nilipoanza watu waliniita Suzie Mavoko. Kwa hiyo utanipata kwenye mitandao kwa jina hilo la Suzie Mavoko.
Okay, wewe una undugu na jamaa anaitwa Rich Mavoko?
Hapana, hapana, hakuna undugu. Mavoko ni neno la Kiingereza na lina maana ya voko, kwa maana ya sauti ambayo ni nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo hata mimi kuna mahali nilienda kwenye huduma nikiwa mwanzo kabisa wakati naanza. Kwa hiyo baada ya kutoka pale watu walikuwa wananiita Mavoko, Mavoko. So nikaona sio mbaya kutumia jina hilo.
Okay, unauzungumziaje mziki wa nyimbo za Injili sasa hivi, wewe unauonaje? Unapanda au unashuka?
Mziki wa nyimbo za Injili unapanda. Kwa nini unapanda? Kwa sababu wengi tumeelevuka na tunaendelea katika kufanya mziki wa live. Mziki wa live zamani ulikuwa ni wa nje tu, unatazama nje tu ndo wanafanya. Lakini sasa hivi Watanzania wengi tunahamasika na tunajaribu kufanya miziki ya live. Kwa hiyo ni maendeleo katika mziki.
Okay, wewe ni kama ni mwimbaji lakini vile vile unaonekana ni mama, labda unaweza kumaintain vipi kazi zako za huduma na kazi zako za nyumbani?
Kikubwa ni ratiba. Ratiba ndio inayonisaidia kumaintain kwamba sasa ni nyumbani na sasa niko kwenye huduma na sasa nina jambo hili. Hivyo ratiba ndio inayonisaidia mimi katika kufanya kila jambo kwa wakati.
Okay, sasa hivi tupo kwenye upepo wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na mara zote watumishi wa Mungu wanaliaga, wanasema ni bora tungekuwa tunapata watumishi wa Mungu ambao wana hofu ya Mungu. Na wewe ni mwimbaji, hebu tuambie, wewe umegombea au wale waliogombea, una neno lipi la kuambia?
Mimi pia naweza nikasema ni mwanaharakati ambaye nimegundua siasa inanihitaji pia, na namshukuru Mungu nimekuwa kaimu katibu wa jumuiya ya wazazi kwa upande wa Mongo la Ndege, Gongo la Mboto. Kwa hiyo naweza nikasema kwa watu ambao wanagombea ni nzuri, kwa sababu tunahitaji kuongozwa na watu ambao wana hekima na wanamjua Mungu. Sasa wote ambao tunaona kwamba tunaweza tukafanya, basi tunafanya.
Labda nafasi ikoje kwenye vyama kwa upande wa wanawake? Nafasi zinatoka, kina mama wanapa nafasi au bado kuna ule mfumo wa mfumo dume?
Mimi nafikiri sio swala la mfumo dume, ni mtu anayeweza anafanya, sio swala la mfumo dume, kwa sababu mtu mpaka anapewa nafasi, hata kama ni mwanamke anaweza, ndio maana anapewa, sio kwa sababu tu ya mfumo dume. Mimi nafikiri tunaweza kwa sasa, tumeshatoka kwenye mambo ya kwamba mfumo dume na nini. Nafikiri wanawake tupo wengi na tunaweza.
Okay, turudi kwenye uimbaji, labda mtu akitaka nyimbo zako anazipata sehemu gani?
Mimi nyimbo zangu zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii, kwanza digital platform zote ikiwemo Spotify, yani mitandao yote ya kijamii nyimbo zangu zinapatikana, kwa maana ya kwamba ukidownload, ukisearch YouTube na vingine vyote unanipata kwa jina la Suzie Mavoko. Facebook pia nipo, TikTok unanipata pia.
Okay, labda mtu kitu gani ambacho unaona ni changamoto kwa waimbaji hasa wachanga wanaochipukia?
Mimi nadhani kikubwa ni kuendelea tu kukaa chini ya miguu ya Mungu, tukae kwenye uso wa Mungu, kwa sababu huduma ya uimbaji kusema kweli ina vita kubwa, sio kama uimbaji wa kiduniani, kuna tofauti kubwa. Kwa hiyo nafikiri kila mtu ana kila sababu ya kumtafuta Mungu sana ili aweze kufanya mapenzi ya Mungu.
Kitu gani ambacho watu hawajui, labda wanakujua upande wa mmoja tu wa uimbaji, kitu gani ambacho watu hawakijui kwako na leo wangekijua kupitia Kipepeo Digital?
Mimi nafikiri nimezungumzia uimbaji, nimezungumzia kwenye siasa, lakini pia kingine mimi ni mwigizaji, lakini nimebezi katika mambo ya dini, na namshukuru Mungu na kazi nyingi ambazo nimezifanya na nimezisimamia nikiwa kama director, lakini zenye maudhui ya kimungu. Kuna gap kubwa sana, kazi nyingi zinafanyika za maigizo, lakini zimebezi upande wa duniani, lakini huku pia kwenye upande wa mambo ya kimungu kuna maigizo mengi sana ambayo watu hawayafanyi. Kwa hiyo hivyo nafanya hizo kazi, Makanisa tofauti tofauti, na waalika wanialike kama kuna kazi yoyote ambayo inahusiana na mambo ya maigizo, basi tunaweza kuwaongoza vyema katika hilo.
Neno lako la mwisho tunapomaliza ni lipi kwa waimbaji?
Mimi nafikiri tuendelee kuombeana, kikubwa kuombeana na tuendelee kumtafuta Mungu kwa bidii, kwa sababu huduma tunayoifanya inahitaji connection na Mungu.